Kijana anayefahamika kwa jina la Epidius Edward, miaka 22, mkazi wa kata ya Buharahala wilayani Geita mkoani Geita, amepandishwa kizimbani na kusomewa mashtaka mawili anayotuhumiwa likiwemo kosa la kuvunja na kuingia kwenye nyumba ya ibada na lingine likiwa ni kuharibu mali za kanisa. Akisoma mashtaka hayo mbele ya mtuhumiwa kabla ya kuahirisha kesi hiyo, hakimu mkazi mfawidhi Binyakato Bigirwa, ambapo katika kesi hiyo ilipangwa kusikilizwa na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya Geita Cleophas Wane, ambaye pia ametingwa na shughuli za kimahakama, huku kesi hiyo ikipangwa kusikilizwa Aprili 3 mwaka 2023. Katika kesi hiyo, wakili wa serikali Boniface Mundu kwa kushirikiana na hakimu mkazi mfawidhi Binyakato amesema upelelezi tayari umekamilika na kusema sheria kifungu namba 148 sura ya 5E marekebisho ya mwaka 2022 inamtaka mtuhumiwa endapo atahitaji dhamana itatakiwa alipe shilingi milioni 24,143,000 ikiwa ni thamani ya vitu vilivyoharibiwa. Ikumbukwe kuwa Februari 26 mwaka huu majira ya saa 8 usiku katika kanisa la Kiaskofu Jimbo Katoliki la Geita lilivamiwa na kuvunjwa baadhi ya vitu vya thamani ndani ya kanisa hilo.